Tena mtazamaji, tunakutana kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho haya ambayo yanalenga kuwasaidia wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Kazi yetu sisi ni moja, mpenzi mtazamaji, kukuchukua wewe Mtanzania ambaye haupo hapa Nyakabindi ambako maonyesho haya yanafanyika kitaifa mkoani Simiyu, basi na wewe uweze kushiriki kupitia kipindi hichi kwa kukutembeza kwa muonyeshaji mmoja baada ya mwingine, lengo na wewe uweze kuipata ile elimu ambayo wameileta katika viwanja hivi. Jina langu mimi ni Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution, na endapo basi utahitaji wewe taasisi binafsi au ya serikali uweze kutokea kwenye kipindi hichi kwa lengo la kuwafikia Watanzania wengi zaidi, fanya moja, tutupigie sisi simu kwa namba ambayo unaiona hiko hapo chini kwenye runinga yako. Karibu basi kwa siku ya leo uwe na sisi mwanzo mwisho uweze kufaidi na wewe elimu ambayo imeletwa katika viwanja hivi vya Nyakabindi ambako maonyesho haya yanafanyika kitaifa. Karibu sana. Mtazamaji ambaye unaendelea kutizama kipindi hichi maalumu kabisa cha maonyesho haya ya Nane Nane, hivi sasa basi tumefika kwenye mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA, na yupo mwenyeji ambaye yeye anaenda kutukaribisha na kuwakaribisha Watanzania pia na wale wakanda ziwa wote ambao watafanikiwa kupita katika banda lao, ni vitu gani ambavyo watakutana navyo. Karibu sana, labda tuanze kwa kujitambulisha.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa George Matthew Mhina, ni meneja wa EWURA kwa kanda hii ya Ziwa. Na tunapozungumzia kanda ya Ziwa tunazungumzia mikoa saba, tunazungumzia Mwanza, tunazungumzia Geita, Shinyanga, Kahama, Simiyu na Kigoma. Tuko hapa kwenye maonyesho kama kawaida yetu. Mwaka jana pia tulishiriki na tukashika nafasi ya pili katika taasisi za udhibiti. Kwa hiyo mwaka huu tumekuja tena kushiriki kwa mara nyingine, lengo kubwa likiwa ni kutoa elimu kwa Watanzania kuhusu mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, kazi zetu, wajibu wetu, nini tunafanya katika kuhakikisha kwamba tunaendana na kauli mbiu ya maonyesho haya. Kwa hiyo tunawaalika Watanzania wote popote walipo, hasa kwa kanda hii ya Ziwa, wahudhurie kwenye banda letu la EWURA ambalo ni banda namba 79, ili waje kujionea na kupata maelezo mbalimbali kuhusiana na sekta za nishati na maji hapa Tanzania.
Sasa kwanza hongereni kwa kuweza kufika na mmekaa sehemu ambayo Watanzania wengi ambao wanaingia kwenye viwanja hivi, viongozi na raia kwa ujumla wanapita hapa. Hongereni kwa kuweza kufika kwa hilo kwanza.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Labda saa moja kwa moja, ni elimu gani hasa ambayo mlikuwa mmeipangilia wakati mnaandaa maonyesho haya? Mlikuwa mnasema tunataka mwaka huu wa Tanzania wafahamu 1 2 3.
Kikubwa zaidi kama taasisi ya umma, lengo letu kubwa ni kutoa elimu na hasa kuhusu kazi zetu. Sisi kama mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati, kazi zetu kubwa kwanza tunatoa leseni kwenye sekta ambazo tunazidhibiti, na tunapozungumzia nishati tunazungumzia masuala ya umeme, tunazungumzia masuala ya mafuta, tunazungumzia na masuala ya gesi asilia. Na kwenye maji tunadhibiti mamlaka hizi za maji za mikoa, za wilaya na ile miradi mikubwa ya kitaifa. Kwa hiyo kwanza tunatoa leseni kwenye sekta zote ambazo tunadhibiti, lakini kazi kubwa ya pili huwa tunapanga viwango vya utendaji katika hizi sekta. Na ndugu mtangazaji, tutakubaliana na mimi, ukiangalia hata vituo vya mafuta vilivyopo miaka hii na vituo vya mafuta ambavyo vilikuwepo kabla ya kuanzishwa kwa EWURA viko tofauti kabisa. Lakini kazi nyingine kubwa tunayoifanya ni kupanga bei kwenye hizi sekta. Tunapanga bei kwenye maji, tunapanga bei kwenye mafuta, tunapanga bei kwenye umeme. Lakini pia kazi nyingine kubwa huwa tunashughulikia migogoro. Kwa maana kama umepewa huduma hizo ambazo tunazidhibiti, labda ni maji, umeletewa bili ambayo huridhiki nayo, pengine umekatiwa huduma hiyo au umelipia huduma lakini unacheleweshewa, basi pia huwa tunashughulikia migogoro. Lakini kazi nyingine kubwa tunapanga viwango vya ubora na kufuatilia utendaji kwa hizi sekta. Utakubaliana na mimi ndugu mtangazaji, mifumo kwa maana infrastructure ya mifumo ya umeme, infrastructure katika masuala ya maji, kabla ya kuwepo kwetu sisi wadhibiti na hali ya sasa hivi ilivyo ni tofauti. Lakini pia hata ubora wa mafuta, kimfano mafuta yaliokuwa yanatumika miaka ya nyuma yalikuwa mafuta ambayo hayana ubora, magari yalikuwa yanatoa mioshi, mitambo mbalimbali inaharibika, lakini sasa hivi mafuta yanayotumika ni ya ubora wa juu. Lakini pia kazi nyingine kubwa, tuko hapa kama tulivyosema, kazi nyingine kubwa ni kutoa elimu kwa umma. Lakini pia tunatengeneza miongozo mbalimbali, lakini pia tunatengeneza ripoti. Nafikiri ndugu wananchi waje waone ripoti za utendaji kwa sekta mbalimbali. Tuna ripoti za utendaji katika sekta za umeme, tuna ripoti za utendaji katika sekta ya mafuta, tuna ripoti ya utendaji katika sekta ya maji, kuna ripoti za utendaji katika sekta hizi zote ambazo tunazidhibiti. Lakini kikubwa pia tunatoa elimu ya matumizi sahihi ya gesi za kupikia. Lakini kikubwa ambacho wananchi hawafahamu, ambacho pia angependa kuja kukiona, ni namna ya kutumia hao wakandarasi wa kufunga umeme majumbani. Tumezoea wengi wetu, ndugu yangu mtangazaji na wananchi kwa ujumla, Umejenga nyumba yako pengine kwa mkopo, kwa kudunduliza tunasema, lakini baadaye wakati wa kuweka umeme unamchukua tu mtu mtaani anakufungia umeme. Matokeo yake jengo lile kama ni la kiwanda, kama ni la banda lako la mifugo linaungua kwa sababu tu ulitumia mtu ambaye hakuwa na weledi wa kutosha. Kwa hiyo wafundi wote wanaofunga umeme, wawe majumbani, wawe viwandani, wanatakiwa wapate leseni kutoka EWURA, na hili watu wengi hawalifahamu. Kwa hiyo hilo wananchi waje tuwaelekeze, lakini pia hata hawa wanafunzi ambao wanasoma VETA, umemaliza kozi yako ya umeme, hujui ni daraja gani la umeme unatakiwa uanze nalo, karibu. Lakini pia mimi na wewe mwananchi unafikiria pengine kujenga kituo cha mafuta, unahitaji pengine mamilioni ya pesa, pengine unahitaji pengine uwe na mamilioni ya hela, au unaona kama kujenga kituo cha mafuta pengine ni swala gumu sana. Waje waone utaratibu wa kuomba leseni za vituo vya mafuta na hata tathmini, pengine unataka kujenga kituo chako labda Itilima, unataka kujenga kituo chako Busega, ni gharama gani pengine unaweza ukahitaji katika kujenga na njia gani pengine utumie katika kuomba leseni. Mifumo yetu ipo rahisi, tutawaelekeza kwamba hata ukiwa pengine Itilima au ukiwa pengine Busega unaweza kuomba leseni yako kwa njia tu ya mtandao, mradi tu uwe na simu labda pengine ambayo umeunganisha na internet au na sehemu ya kompyuta yako, unaweza ukaomba leseni ya kituo chako cha mafuta, ukaomba leseni yako ya ufundi umeme ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kwenye daladala, ukiwa mahali popote, kwa kutumia tu mifumo ambayo tunasema ni mifumo ya njia ya mtandao. Kwa hiyo waje wajifunze na kujua mambo yote haya yanayohusiana na masuala ya nishati na maji.